Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika darasa lingine, ikiwa mara hii inazungumzia majina ya Barhati, Asmau Barhatia. Ndugu zangu, haya ni majina maarufu sana katika ulimwengu wa dua, yapo toka enzi. Hata kuna dua moja inaitwa Ismul Azam, ndani yake majina yanahusika majina ya Barhati. Inasemekana dua hiyo alisoma Asifu bin Barkhiya na waziri wa Nabii Suleiman, ambayo ni dua Ismul Azam. Dua hile ndani yake kuna Barhati, katika dua kubwa ambazo zenye kujibiwa haraka mno kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barhatia ni majina katika lugha ile, lugha ya Kisuriani, na majina haya yametafsiriwa katika lugha ya Kiarabu. Yapo tafsiri ya Kiarabu. Tafuta kitabu kinachoitwa Mambau Usul Hikma, Mambau Usul Hikma, yule shehe Ahmadi Alibuni kakitafsiri majina haya maana yake kwa Kiarabu. Kuna jina moja lina maana mpaka majina ya Kiarabu matatu manne. Kasome Mambau Usul Hikma, katafsiri majina yote haya yote katafsiri kwa Kiarabu. Kwa anasema si majina ya Mwenyezi Mungu. Wengi wanasema majina majini yale nini, wanaomba majini. Wewe hujui hii bahari nyingine iache kama ilivyo. Wewe hujasoma hii bahari, elimu ya fani, elimu ya falaki, elimu ya tiba. Hujasoma elimu ya tiba wewe. Unapingaje vitu unashahidi navyo? Haya si majina ya majini ndugu zangu, ni majina ya Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kisuriani ama Sirania. Na ni kama vile unasikia zile Yasin, Kafa ya Ain Swadi, Hamim Sin Kaf. Haya yenyewe yametafsiriwa, tafsiri yake ipo. Soma Mambau Usul Hikma utakuta mle ndani. Haya hata walikaa kikao wanachuoni wasomi mbalimbali wa dini walikaa Australia mwaka 2008, pia wakatafsiri haya majina Barhati, wakatafsiri haya majina, na tafsiri yake mimi ninayo, ambao walikaa wakapitia wakakubaliana tafsiri ni tafsiri sahihi, ikapitishwa. Ninayo. Kikao kilikaa Australia 2008. Leo unakuja oh, majina ya majini, majina majini, majina majini, jini gani? Ndugu yangu, utajua utakuwa na kufuru kama kitu ukijua, uliza ukae chini upigwe darasa. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kisuriani. Na majina haya yana siri kubwa sana. Siri zake ni majina yake, siri zake ni kama ifuatavyo. Siri zake kama ifuatavyo. Haya majina yapo 28. Haya majina yapo 28. Na herufi zinazounda Qur'ani ama herufi hujaia zile alif b t c jim he he ama abjad hawaz hutu kalima safasi karashati sa kha za za, zile herufi zipo 20 na ngapi? 28. Unaona maajabu haya? Haya yapo 28 na zile herufi zipo 28. Zile herufi zipo katika makundi manne. Makundi ya herufi za moto, zina asili ya moto ya joto. Kuna herufi zenye asili ya upepo, yani hewa. Kuna herufi zenye asili ya maji na herufi zenye asili ya udongo. Na pia haya majina pia yapo katika makundi mangapi? Pia manne. Yamegawanyika katika makundi manne. Soma kitabu kinaitwa Hazinatul Asrari wa Jauhari Afkhari, Hazinatul Asrari wa Sir Afkhari. Kitabu hicho kipo kitabu hicho, tafuta utakipata, kama ukipata vitabu vya kale sana, vya kale hivyo. Hazinatul Asrari wa Sir Afkhari. Mle ile shehe ameagawa katika makundi manne haya majina kwa mujibu wa asili zake. Na hapa kama unavyoona mimi pia nimekuwekea hapo katika makundi hayo manne kwa mujibu wa asili ya majina haya. Zilivyo herufi 28 za Qur'ani, alif b t c zile katika makundi manne ya asili ya moto, hewa, udongo na maji. Na hapa pia majina haya yapo katika makundi manne. Kuna majina yanayotawala katika moto, yani joto. Kuna majina yanayotawala katika upepo, yani anga. Kuna majina yanayotawala katika ardhi, yani udongo, ardhi hii.
Na majina yanayotawala katika maji. Ukiangalia hapo unaona haya ni majina yanataka katika moto. Haya nari, katika nari kuna hayo hapo. Kwanza ni Barhati lenyewe, nafuatia Masjal, nafuatia Ghalmash, nafuatia Kadhuhir na nafuatia Kazmaz. Ili Kazmaz ni katika dhikri ya Nabii Isa. Inasemekana Nabii Isa kwa mujibu wa kitabu cha Mamba Usul Hikma, Sheikh anaelezea hii Kazmaz ilikuwa ni katika dhikri ya Nabii Isa alayhi salam. Na hili linavuta pesa, maana yake kutumia jina linavuta pesa, yani unaweza kutengeneza katunduzi hili jina hili ikaenda kuletea pesa. Kazmaz, na jina lingine ni Kaidahulan, jina lingine ni Bikahtaunia tu. Hayo majina ambayo kwa upande wa nini wa moto, majina saba katika asili ya moto. Ama majina ni asili ya upepo kama unavyoona hapo juu, asili ya udongo kama unavyoona Turabian, kuna Karilin, kuna Bazjal, kuna Khutwiri na Musharakhin na Angalalitwi, kuna Shamkhahir na Basharishun. Hayo majina ni asili ya udongo. Ama majina ni asili ya upepo ama hewa ni yani hawai ni tatilihi, kuna tarkabu na kalnahudi. Na kuna kalnahudi. Kalnahudi, na kuna jina lingine la Barhayula na Kabrati na Shamkhahiri na Tunashin. Haya majina katika asili ya nini ya hewa, yani hawai. Ama majina ya Barhatia katika asili ya maji ni haya yafuatayo: Turani, Barhash, Barushanu, Bashkailakhin na Ghayahan na Shamkhahiri afna Shamkhabaruh. Hao na majina katika makundi yake kama mnavyoona hapo Barhati, makundi manne yenye asili nne, yenye asili ya nari, turabi, hawai, mai, yani asili ya moto, udongo, hewa na maji. Sasa majina haya sasa ndio faida zake. Maana majina haya yanatumikiwa na falme saba. Hilo liko wazi kabisa, falme saba wale wa siku. Akina Madhhabu, Muratu, Ahmar, Barakanu, Shamkharushi, Zaubiati, Maimuna, Madhhabu, Muratu, Ahmar, Barakanu, Shamharushi, Zaubiati, Maimuna, Abanuh, Maimun, so Maimuna jini, Maimun. Lakini pia malaika saba wa siku, Rukiailu, Jibrilu, Rukiailu, Jibrilu, Samsamailu, Mikailu, Sorfiailu, Aniailu, Kasfiailu. Wale watawala saba wa siku ndio watumishi wa majina haya, kama ilivyo jina Ahamun, Sakakun, Alaun, Yasun kule katika video yangu naelezea, wale watumishi kule ndio hawa wanatumikia jina hili, hizi herufi hizi. Ukisoma majina haya bwana, unajua unaamsha utumishi mkubwa kabisa wa siku. Majina haya yanafanya kazi na mambo mengi sana na yana maajabu sana. Yana maajabu sana. Ukiweza kuyasoma tukifika tofauti utasikia unabadilika, utasikia raha raha, unaona unaimba kulia, unaimba kushoto, unaimba kulia, unaimba kushoto. Unasikia kama kajazuba fulani, sauti inapanda, inapanda pale, sio wewe tayari, tayari ni kwamba wale mahudamu washateremka, wako hapo kusikiza haja yako, unasemaje. Kwa sababu wewe utakuta unabadilika hali, unajaza, unakuwa unasoma pole pole, sauti inapanda kwa inakuwa kama ya jazba. Unaweza unaona unaweza kuyumba kulia mara kushoto, kulia kushoto kwa mdadi. Unasikia raha raha. Unasikia kama unataka usimame, unataka usimame hivi uanze kurukaruka, unasimama uanze kusoma nda huko. Na wengine mpaka watu wanasimama kabisa. Barhati barhati, aenda huko anarudi huko, kari tatili tatili, kariri kariri.
Mazali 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 mazali, tarakabi tarakabi, barashi barashi, galmashi galmashi, hutuli hutuli. Mtu anaenda huko anarudi huko, anaenda huko, unaona pale viumbe washakuja, viumbe wapo pale tayari. Manake weka nia zako na inakuwa kun fayakun. Majina haya yanasomwaje? Yanasomwa kama ifuatavyo. Wengi wanaona kila mtu anasoma visikia yeye. Kuna unasoma BARHATIA, wengine wanasoma BIRHATIHI. Kile sahihi ni BIRHATIHI au BIRHATIA, wengine wanasema BIRHATIA. Unaweza kusema BARHATIHI, BARHATIHI au BIRHATIHI, na anasoma mara mbili mbili. BIRHATIHI, BIRHATIHI, karirin, karirin. Unakuwa na fathateni mwisho, kama ni dhummateni wa dhummateni. BIRHATIHIN, BIRHATIHIN, karirin, karirin, tatlihin, tatlihin, turani, turani, masjal, masjal, basjal, basjal, tarkab, tarkabin, barhash, barhash, ghalmash, ghalmashin, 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 khutwirin, khutwirin, kalnahudin, kalnahudin, barshanun, barshanun. Naona kadhuhirin, kadhuhirin, namushalakhin, namushalakhin, barhayulan, barhayulan, bashkailakhin, bashkailakhin. Wengine wanasema kati bishakli, bishaklihi, bishaklihin. So bishaklihin. Hii ni bashkailahin, bashkailahin. Kazmas, kazmas, angalalitwin, angalalitwin, kabratin, kabratin, gayahan, gayahan, kaidahulan, kaidahulan, shamkhahiri, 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 shamkhahirin, shamkhahirin, shamhahirin, shamhahirin, bikahtahuniyat, bikahtahuniyatin, basharishin, basharishun, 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 au basharishin, basharishin, tunashin, tunashin. Wengine wanasemaga tunshi, tunshi. So hii sio tunshi bana. Hii ni tunashin, tunashin. Shamkhabarukhin, shamkhabarukhin. Mwisho hapo. Yamisha majina 28. Sasa bwana, cha kufanya wewe unasoma kila siku walau mara moja au soma mara saba kila siku. Itafikia tu mahudamu atakuzoea kwa rafiki zako. Ukikaa chini kwenye dua ukatanguliza haya dua yako yote unayoomba wewe, anza na BARHATI au mwisho fungia na BARHATI, hiyo dua yako itakuwa kun fayakun. Lakini vizuri wewe unadurusu mara kwa mara ili viumbe wale wakuzoee, wawe karibu na wewe. Ukikaa chini ukitia fata tu ashafika. Ukipiga BARHATI mara moja tu tayari majibu tayari. Kwa fanya durusi kila siku mara saba au kila siku mara moja au kila siku mara tatu. Lakini kusoma mara saba ni katika khawasi, sababu hii ipo katika mafungu ya 7 7 7 katika idadi ya 28. BARHATI kusoma hata mara kila siku mara moja, yani ya kawaida majina kichwani. Hata kwenye daladala unaimba, popote ulipo unaimba, yanaimbika, yanakaririka, ni mepesi mno. Wengi sana tume yakariri biidhnillahi taala. BARHATI BARHATIHI, karirin karirin, tatili tatilihi, turan turani, mazjari mazjari, bazari bazari, tarakabi tarakabi, barashi barashi, galmashi galmashi, khutwiri khutwirin, kanahudi kanahudin, barshani barshanun, kadhuhiri kadhuhiri, namushali namushalahin, barhayo barhayula, barhayula barhayula, kazmaz kazmazi, ngalaliti ngalaliti, kabrati kabrati, yaha gayahan, kadahula kadahula, shamkhahiri shamkhahiri, shamkhahiri shamkhahiri, shamhahiri shamhahirin, bikatoniatun, basharish basharishun, tunashi tunashin, shamkhabaru shamkhabarukh. Tayari, umeona? Rahisi tu hapo kichwani. Kwa kalili kikao nasoma kimoyo, wale mkudamu wanakuwa karibu na wewe. Kwa kufanya jambo lako lolote lile ukiwahudhurisha kwa sababu BARHATI. Omba na omba, fungia na BARHATI. Omba dua yako, funga na, anza na BARHATI, funga na BARHATI au fungia na BARHATI. Au kaa chini jambo lako tia nia, tia fatha, piga BARHATI hizi. Piga BARHATI 7.
Idadi yake BARHATI kuanzia 3 1 3 7, na idadi ya juu hii ni BARHATI 49. Kwa maana BARHATI 21 unaweza kusoma, BARHATI 14 unaweza kusoma, BARHATI 11 wengine zipo, wengine wanasoma 11, lakini idadi ya juu katika khawasu ya 777 ni BARHATI 49. Ukaja jambo lako lolote utenga leo kubwa lolote ukasoma BARHATI 49. Allahu akbar. Jambo lile lazima timie kun fa kun, tena singine hapo hapo jainuka majibu unapata. BARHATI 49. Sasa BARHATI hii ina kasam zake ambayo ndio ambayo inawakaripia wale mahudamu watelemke na zajiri, yani zajiri wa zajiri. Ina kasam yake, wasema kiapo. Kasamu BARHATI, kiapo cha BARHATI. Ipo dua zipo, zipo tunazo. Unaisoma ile kasam BARHATI, yani kiapo cha BARHATI, unaenda nayo ndani yake unakuta kuna unakuta sema BARHATI. Pale kuna hii moja ambayo wanasema ilikuwa ni Asif bin Barkhiya, wakisoma nabii na waziri Nabii Suleiman, wanasema na yeye pia kapewa, wanasema Asif bin Barkhiya pia kapewa na Nabii Suleiman. Kwa mujibu wa mashehe walivyoeleza, mashehe walivyoeleza katika kitabu kile, katika mambo ya usul hikma, kwamba bwana Asif bin Barkhiya hii dua alipewa na Nabii Suleiman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza na Bismillahir Malikul Muhit Daimil Qadimi, Bismillahir Malikul Muhit Daimil Qadimi alladhi mala sati'i nuru wajhihi al-akwanu wa amaduha biquwwati jadbati haibati sultani ala kulli malakin wa jinni wa insi wa shaitani wa shayatin wa shaitani wa salatin wa fakhafatahu jami makhlukati anta an jami makhlukati wa ta'adhati al-kurbiyuna min makamatiha sijilati wa da'ati wa da'wati ismihi ismi al-azam, ismihi al-azim al-azam, muone liman takallama bihi wa sirati bil ijaba al-maktuba fi arwahi al-qulubi alimtasarifina buduhin ajahazatin. Naona alaikum ayatuha al-arwahi ruhaniyatul ulwiya, ayatuha al-arwahi ruhaniyatul ulwiya sufuria wa khudam hadha al-ahd al-kabir, an tajibu da'wati wa taqdhu hajati bi surati hawlati bi hadhihi hurmati birhatihi kariri kariri, unatirika yeye mazala mazala mazala, unakwenda mpaka unasikia raha mzuko na unasikia yani unasimama, sio mchezo mashallah, yani dua tamu. Sasa hii ndo kasam BARHATI inakwenda mpaka mwisho pale shamkhabaruhu. Naona bihaki hadhihi al-asma ya huda madhila, bihaki hadhi unapiga ya huda madhila asma ila ma sir'atum lan jadi fi ma tumuruna bihi bi'izati al-mutaz fi 'izzi wa ufu bihadillahi idha ahadtum la tanqudhu aymani ba'da tawkiduha qad yakum Allahu alaykum kafira bihaqi wa bihaqi kamithli shay'in huwa samiu. Inakwenda mpaka ahya sharahia dunia asbauti elshadai, inakwenda dua ndefu kidogo, sio ndefu sana, lakini inakwenda mpaka mbele. Akili shalaya yawi yawi ya biyahi yahi bitaki bitakfali bisai kai mimi yari mtu indala. Hizo ndo kasam BARHATI, miongoni ziko nyingi, lakini zipo kasam ziko nyingi kasam BARHATI, lakini lazima uisome dua hii vizuri, kuna kupatia isome na kasam yake. Usijui basi soma tu BARHATI BARHATI ni mara kwanza, BARHATI mpaka mwisho, BARHATI mpaka mwisho pale, BARHATI kalili mpaka jina la mwisho nane. Soma tu kawaida, afu soma dua yako. Ila ukisoma na kasam yake hapo nimepatia. Unapiga kasam BARHATIHI, kasam BARHATIHI mara 21, mara 49, na unapiga kasam BARHATIHI BARHATI kwa jambo lako. Allahu akbar. Hebu kaa chini, kaa chini zisome uone maajabu. Ukishindwa utakaofanyiwe utagharamia. Basi niseme tu hiyo ndio faida hii dua inafanya kazi kwa jambo lolote lile la shari, lile la kheri. Anza dua zako zopanga majina ya Mwenyezi Mungu, ama ni shari ama sura za shari, alamtara tabatiada, iza zulzi, kisha unapiga BARHATI. Anza uchokianza kwa ajili ya shari yako, kutaka kumshughulikia adui wako, kisha unapiga, lakini usimuonee mtu. Kesho kiyama utaulizwa, na mimi simo, sina dhima. Na kumpa kama silaha maelezo hayo, si kwamba ukafanya muonee mtu, muonee mtu asiyekuwa na hatia. Kwa mimi nishakuvua mimi si inni baidu minka inni akhafu Allah rabbil alamin. Katika hilo la kumuonea mtu mimi niko mbali na wewe, mimi nahofu Mwenyezi Mungu, mimi namuhofu Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Piga kwa jambo lolote ile BARHATI, kwa heri ama kwa shari, BARHATI inaingia. Zisome hizo 3 1 3 7 11 14 BARHATI 21 BARHATI 28 BARHATI 49 ndio kikomo cha juu kabisa BARHATI 9. Na hapo ukisoma hivi wewe jambo lako lisipotimia basi tena wewe basi sijui Allahu akbar. Basi sina mengi kwa jioni ya leo, niseme tu hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usisahau kushare video hii kwa watu wako wa karibu. Amin. Nao pia wafaidike. Wa ila liqai.